About Bongo TV.
Kwanza nawashukuru wananiheshimisha, lakini kikubwa zaidi ni kuishi na watu vizuri, kwa sababu katika maisha haya kikubwa zaidi ni mahusiano. Ukiwa na mahusiano vizuri na watu, ukitega sikio la kukosolewa, ukitega sikio la kupokea, ukitega sikio la kuamini kwamba unao uwezo wa kupiga hatua, lakini huwezi kupiga hatua bila watu, basi utafika mbali. Na ili ufike kwenye mafanikio yako, nyuma kuna watu, na watu wenyewe ndio hawa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunatengeneza mahusiano mazuri na watu, hatutengenezi mahusiano mabaya. Na ndio maana Waswahili wanasema unapotaka kupanda juu usiangalie nyuma, panda juu ukiwa unavutwa, vutwa na watu wa juu. Ukisukumwa na watu wa chini wanaweza kukuachia ingali hujui chini kuna nini.
Okay, sawa. Imekuwa ni ngumu sana kuona msanii au mtu maarufu akizindua kitabu. Hiki ambacho kakifanya Lilian Mwasha leo hii kinakupa picha gani ukiwa moja kati ya watu wa celebrity ambao nao wana nafasi kubwa kwenye jamii? Hakuna kitabu cha Steve Nyerere, pamoja na kupitia mengi kwa kuiona sanaa ikiwa inakuwa inaendelea mpaka imefika hapa ilipo. Kwako ina picha gani?
Amefungua njia, ameweka history, anaenda kuandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu. Lakini kikubwa zaidi mtaona soon soon kila msanii naye atazindua kitabu. Manake wanasema watu wana uoga wa kusema hii kazi inaweza ikawa ngumu sana. Lakini soon mimi naamini kila msanii, mimi mwenyewe kanifanya
Inspire.
niandae kitabu. Lakini ubaya wa kitabu changu mimi kina mambo mengi, mnaweza kikawa ndio kitabu cha kwanza kina kurasa 5685 elfu.
Mbona kikubwa sana? Yes.
5685 elfu. Kwa sababu mimi na matukio mengi sana na historia ambayo ni kubwa mno.
Okay.
Na nikisema kitabu changu naandika historia ya Mina Max, historia ya Kaole, historia ya mambo hayo, historia nilipotoka, historia ya kitaa, historia ya kuingia kwenye chama, historia ya kukimbizwa, historia yani. Kwa hiyo utajikuta uchoki kufanyaje?
Okay.
Kulamba mdomo na kufunua ukurasa.
Yes, kukifungua kurasa
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye amefungua milango, tuombe Mungu nasi tutafuata.
mwingine. Yeah, sawa sawa. Kuna vitu vya kikongwe.
Sawa. Katika kitabu chako ambacho pengine utaenda kuandika huko mbeleni, unadhani ni tukio gani ambalo kwa Steve Nyerere itakuwa ni section moja nzuri sana kwenye kitabu chake ambacho atakitoa?
Sasa hiyo siri ya jando. Hiyo siri ya jando, nataka nianze kutoa utamu.
Eh, mapema sana.
Siri ya jando hiyo mapema sana. We subiri utakaponunua ndio utakapofunua.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Sheke, subiri utakaponunua ndio utakapofunua. Wewe unataka kufunua tu hujanunua.
Sawa, Bwana Steve.
Okay, sawa.
Mimi na swali langu na linatoka kwenye maoni ya watu wengi. Watu wengi walikuwa wanahisi labda kuna jambo ambalo Steve atalifanya. Tushazoea kumuona Steve hivi anazungumzia anachaguliwa kuwa rais wa wasanii na vitu kama hivyo, mara na wasanii wanamkataa, anabaki, mara anachaguliwa na vitu kama hivyo. Na watu walitegemea labda wataona Steve labda akiteuliwa kuwa labda mkuu wa wilaya, unaona, na vitu kama hivyo, lakini bahati mbaya labda rais bado hajamfikia jina lake. Kuna chochote ambacho umepanga kukifanya wewe kwa ajili ya kuraise, kutengeneza jambo lako wewe kama Steve Nyerere, au tutaendelea kukuona Steve ukiendelea kuzungumzia wasanii hivi maisha yote?
Uteuzi ni mambo ya Mungu. Hata rais akiwa ameniona hajaniona, inawezekana Mungu hajampa kibali
Okay.
cha kuniona nafaa.
Okay.
Tupo vijana wa Tanzania wako milioni 58. Katika vijana milioni 58 inawezekana mimi ni wa mwisho. Tumuombe rais wetu. Nia ni nchi kuwa na amani. Nia sio Steve kuchaguliwa kuwa kiongozi au kuwa DC au kuwa sijui nani au kuwa mneki au kuwa mneki au kuwa sijui mwenyekiti au kuwa nani. Hivyo ni vibali vya Mungu. Na unapokuwa kiongozi una washauri wengi. Na tupo katika dunia ambayo una maadui wengi kuliko marafiki. Lazima upokee, na nia wote ni kumsaidia Mheshimiwa Rais, haijalishi kwa sehemu gani au position gani. Mimi nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa njia yangu ya sanaa. Ameona kwamba Mwana FA anafaa, amempa nafasi. Unapomchagua Mwana FA umenichagua mimi. Anawakilisha sanaa kwa sababu naye anatoka katika huo mzunguko wa nini? Wa sanaa. Ukimchagua sijui nani, umenichagua mimi. Kwa hiyo mimi sioni kama Mi naweza nikawa nafaa zaidi kama rais hajaamua. Kwa hiyo mimi napokea kila jambo. Sisi wengine tunaweza tukajiita majina yetu, sisi mzoga. Kazi ya mzoga ni kunukia tu.
Yeah.
Unanukia masaa 20, kunuka masaa 24.
Kunuka.
Lakini itatokea siku, ipo siku itatokea mzoga.
Utateuliwa.
Mimi si wazi kuteuliwa hata siku moja. Nimesema mimi mzoga, kazi ya mzoga kunuka. Lakini ipo siku atapita fukara, ataona kumbe haujaoza hivyo.
Wewe unajihisi umeoza?
Na hii kila binadamu anaoza. Wewe unajiona unuki hapa? Kila binadamu anaoza.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho kinakuwa kinaendelea, labda watu wakisubiria wakiwa na hamu kuona siku moja Steve anateuliwa kwenye kazi fulani ya kiserikali, na sio kwamba wanatamani tu kwa sababu labda za watu kufikirika, ila kutokana na hamasa zako ambazo umekuwa ukizifanya, umekuwa ukipambana, ukipambania chama, ukifanya activities mbalimbali za kiserikali, za kichama pia, kuhakikisha kwamba angalau yani kuwaonesha wananchi nini ambacho serikali inafanya, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine huwa haikurudishi nyuma kibinadamu, ile kwamba sasa najitoa sana na mwisho siku kila mtu anafanya kazi, kuna familia, una kila kitu unafanya kwa ajili ya nchi yako, lakini haikukatishi tamaa kurudi nyuma na kuacha, kwa sababu mwisho wa siku unatukanagwa, unafanya vitu fulani vyote hivyo unafanywa, alafu mwisho wa siku haupati manufaa na kile ambacho unakifanya.
Mimi niwaambie Watanzania wasahau mimi kuteuliwa. Mimi kuteuliwa wasahau. Kama nimeteuliwa na Mungu kuwa hai na afya njema, kibali kingine hivi ni vibali vya kidunia tu.
Wasahau ukiteuliwa utakataa.
Mimi kuteuliwa wasahau. Nimesema nimeshateuliwa na Mungu.
Ukiteuliwa utakataa.
Hizi teuzi zingine ni za kidunia tu. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama kuna mwananchi anaweka akili yake kwamba Steve anasikitika eti kwa nini ateuliwi nini, mimi mwenyewe tayari ni mfalme nyumbani kwangu. Hiyo ni teuzi tosha. Kwa hiyo mimi kuteuliwa, niwaombe sana, niwaombe sana wasinishirikishe sana kwenye mambo ya mimi kuwa mteuzi. Mimi kuteuliwa, mimi mwenyewe roho yangu ilishakataa. Lakini kuteuliwa mimi nishasahau. Ila nafanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa njia nyingine bila kukata tamaa. Nitasemwa, nitatukanwa, lakini history inanifanya nisimame naye.
Okay, sawa. Mimi na jambo moja hapa. Juzi ilitokea, ilifanyika interview ya Zumaridi na kuna comment uliiweka pale kwenye mitandao yako ya kijamii. Labda wewe ni mtu wa Mungu pia, ingawa unafanya kazi ya kisanaa. Labda watu wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho wewe kilikukera haswa.
Ningekuwa kiongozi samahani, lakini ningekuwa kiongozi wa nchi hii, Zumaridi angekuwa ndani sasa hivi.
Sawa. Kwa sababu
Namba moja, chezea vitu vyote, usichezee hisia za watu, usichezee dini. Dini ina hisia, ina feeling ya mtu. Unapodanganya umma kwamba umepaa, umerudi, umekutana na Yakobo, umefanya sijui nini, uongo uongo, umeshanielewa? Hivi unategemea leo mtoto wangu narudi nyumbani kwa jinsi make watoto wetu wapo kwenye social media, akuulize baba, kumbe mbinguni tunaenda hivyo kirahisi hivyo, tunapaa tu, kumbe mbinguni kuna magorofa.
tunapaa
Sasa wewe unasubiri nini baba kupaa ukarudi ukanihadisia? Unategemea tunamjenga mtoto mwenye hisia ya Mungu? Kuna hofu ya Mungu tena hapo? Kutakuwa hakuna hofu ya Mungu. Namba moja. Namba mbili, umeshanielewa? Namba mbili, kinachoniumiza zaidi, why kabisa kabisa, tunakuwa tuna mapasta ambao amegombana na mke wake, kesho pasta. Amefilisika, kesho pasta. Alikuwa ukiwa dalali, kwa sababu sifa pasta ni kubwabwaja nyingi, sijui umeelewa. Umekuwa dalali, kesho pasta. Lakini kinachoniumiza, tukimsema Zumaridi, wanatokea mabogas broin, wale kuku broin, wanatokea mabroin na
broiler,
Broiler.
broiler, mnaita broiler. Wale mabroiler wanatokea wanasema siku za mwisho Mungu alisema watatokea manabii wa nini?
uongo.
Wa uongo. Kwa hiyo nyinyi kumbe mnasubiri manabii wa uongo ndio mchukue sadaka muwapelekee. Wakati nyinyi mnatoka Kurasini kufika mpaka Mbezi ya miguu, mwende mpeleke sadaka. Mwenzenu akitoka hapo anavogu, mnasema eti mnapelekea fungu la ngapi? Turudi kwenye imani zetu za dini za kweli. Dini imekuwa biashara. Leo nimesema kitu kimoja, nitafutie Muislamu mmoja Hii wameanza kutuconvince wangie tupende Uislamu.
Na umeandika hivyo pia.
Wameanza kutuconvince wangie tupende. Nitafutie Muislamu mmoja ambaye anasema mtume, wala asiseme tu kwamba mtume yuko, nimeenda kwa mtume juu. Aseme tu nimemuona mtume Mtwara. Aseme tu hivyo. Atasomewa Alubadili Alfataa, haijawahi kutokea. Hata amka asubuhi shingo imepinda, kichwa kinacheza chenyewe, yeye ndo anakata roho bila kupenda. Kwa hiyo ndo maana nikalisema tusicheze na kitu kinachoitwa nini? Dini. Tusicheze na imani. Imani ni kitu cha kukiheshimu sana. Kuna vitu vitatu hatutakiwi kuchezea: imani, elimu, umeshanielewa? Imani, elimu na afya. Hivyo ni vitu ambavyo vina ufunguo wa nini? Wa maisha ya binadamu. Umenielewa bwana? Sasa anatokea yule Zumaridi anasema kuna magorofa, kuna magari aina yake. Tumekaa tu tunamwangalia kama mazuzu. Ukiuliza nini unaambiwa Pastor Zumaridi. Katoka wapi? Na ndio maana wenzetu Rwanda huwezi kuwa pastor bila kupata nini? Kutoka kwenye mamlaka husika. Umeshanielewa? Sasa sisi, mimi naiomba serikali. Hawa watu wanapotesha watoto wetu. Wanapotosha watu kutokuwa na hofu ya dini. Umeshanielewa? Ndugu zetu Waislamu, huwezi ukaona upumbavu huu wakauangalia. Waislamu hata wa chini anamheshimu Alhaji, anamheshimu imamu, imamu anamheshimu mdogo. Madrasa zinaheshimika na nini, unaona kabisa wanaheshimu msafu wao, wanaheshimu kauli zao thabiti, wanamheshimu Allah. Lakini leo Tanzania hii, huyu anatuambia kwamba jana Yesu niliongea naye, nilikaa naye kiti kimoja. Hii mwingine ananiambia kule juu kuna vigorofa kama vya mishumaa. Hii unajiuliza tunaifundisha nini jamii yetu? Nani ataamini dini ipi sahihi? Alafu ndio mashujaa wanakuja kusema kwamba oh, unajua siku za mwisho tutaona na mapasta wa uongo. Kumbe mnawajua mapasta wa uongo, alafu mmekaa mnawaangalia. Tunaenda wapi? Tuliombee taifa hili. Taifa hili linatakiwa liombewe. Hawa akina Zumaridi wasiwepo. Leo dunia inagombana na ushoga. Leo dunia inagombana na usagaji. Leo dunia tena ianze kugombana na mapasta feki. Never. Nasema hivi, ningekuwa na mamlaka mimi White ni Mengele yule sasa hivi niko ule mkoa wa Mwanza, ni ndani kwenye kesi ya kuhamasisha na kuikasirisha watu wenye hisia ya kiroho,
Taharuki unajua.
taharuki ya kiroho. Leo hii watu watakuwa hawana hofu ya Mungu. Leo hii watamuona Mungu kumbe anaenda tu, kumbe huko kuna mishumaa, kuna vigorofa, kuna vibasi. Sijui nimetaka kuolewa na Paulo, sijui kuna mtu ana ndevu hapa na mbulati. Huyo mnamuona ana akili kweli? Jamani, tuheshimu hizi dini. Hizi dini tumezikuta na tumezikuta katika miko ya kidini. Tuache kwamba eti Biblia ilisema siku ya mwisho sijui tuta, never, never. Pua.
Poa kabisa. Asante sana kwa muda wako.
About Bongo TV.